Kama kuna nas ya Qur'ani au ya hadithi ambayo Mwenyezi Mungu amegawa tauhid au wanawachuoni au masahaba au mtume ameeleza vigawanyo vya tauhid. Mimi sikuona kama kutakuwa kuna mtu ana hadithi ambayo mtume kaja kaelezea aksamu tauhid akasema kuna uluhia, rububia na alasmai wa sifat, labda mtu anionyeshe, lakini mimi binafsi yangu sijawahi kuona hadithi ya aina hiyo. Ahlu sunna wal jamaa tunapozungumzia tauhid tunazungumzia ile hadithi ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliojiwa na yule bwana. Hadithi ni ndefu sana. Aliojiwa na yule bwana ambaye alikuwa anaonekana kama ni mtu ambaye ametoka safari ndefu sana, ni mtu ambaye amekuja anaonekana nywele zake zina vumbi. Masahaba mpaka wakawa wanamshangaa, ni nani huyu? Hapo ndipo unapokuja kujifunza akida sahihi, tauhidi iliyokuwa sahihi aliyoifundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi hii. Na hadithi inapatikana katika 40 an-Nawawiyya, hadithi ya pili tu inafundisha msingi wa tauhidi kwa Ahlus Sunna wal Jamaa. Alikuja mtu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na nitamalizia hapa kisha tuweke nukta katika darsa yetu ili tupate muda wa maswali kama mawili au matatu. Alikuja mtu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Yule mtu alionekana kana kwamba ametoka safari ndefu sana, anaonekana amechoka, nywele zake zina vumbi. Alipokuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akakaa naye, magoti yake yakakaa baina ya magoti ya Mtume na magoti yake. Yale magoti ya Mtume na magoti ya yule bwana yakawa yanatazamana, na mikono yake akaweka juu ya mapaja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yule bwana akamuuliza Mtume, akamwambia Mtume, akhbirni anil Islam, naomba unipe habari juu ya Uislamu, naomba unipe habari juu ya Uislamu. Masahaba walikuwa hawajamjua yule ni nani. Yule bwana anakuja kumuuliza Mtume, anamwambia nipe habari juu ya Uislamu. Baada ya kumuuliza swali hilo, majibu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah. Uislamu maana yake ni kushuhudia ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Muhammad ndiyo mtume wake. Mtume anamjibu yule mtu aliyekuwa anamuuliza akhbirni anil islam, hebu nipe habari juu ya Uislamu. Uislamu ni nini? Hii ndiyo tauhidi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Yaani unapozungumzia tauhidi ndio hii aliyoifundisha Bwana Mtume Muhammad. Tafuta hadithi zote za Mtume, tauhidi utaikuta kwenye hadithi hii. Hii ndiyo tauhidi. Mtume anamwambia Uislamu ni kushuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuamini ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni Rasulullah. Hiyo ndiyo tauhidi. Lakini jambo la pili Mtume akasema watuqima salata, tauhidi ni kusimamisha sala. Uislamu manake tauhidi anaizungumzia hapo ni kusimamisha sala. Na jambo la tatu Mtume akasema watuti zakata, na kutoa zaka. Hiyo ndio tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Watasuma Ramadhana, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watahujja albaita in istata'ta ilayhi sabila. Mtume akamwambia na kwenda kuhiji Maka kwa yule ambaye atakayekuwa na uwezo. Mtume akamwambia huu ndio Uislamu na hii ndiyo tauhid. Huu ndio Uislamu na hii ndiyo tauhid. Maanake tauhid ni kalimatu la ilaha illa Allah, kwamba hakuna mola isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akatoa majibu hayo. Yule bwana hakuishia hapo, akamuuliza Mtume, akhbirni anil iman, hebu nipe habari juu ya imani. Imani ni nini? Qur'ani inasema ya ayyuhalladhina amanu Kutiba alaikumus siyam, enyi mlioamini mmelazimishiwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Imani ni nini? Walioamini ni wakina nani? Yaani ukisema huyu ni mu'min amelazimishiwa kufunga, unaposema mu'min ni mtu wa aina gani? Imani ni nini? Mtume anaulizwa na huyu mtu, akhbirni anil iman, hebu niambie imani ni kitu gani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia yule bwana katika majibu yake, akamwambia antu'mina billahi, ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ndiyo imani. Wa malaikatihi, na kuamini malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake, wal yaumil akhir, na kuamini kama kuna siku ya mwisho, wa tu'mina bilqadari khairihi wa sharrihi, na kuamini na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, kheri na shari zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo maana ya imani, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ndiyo imani. Kuamini malaika wake, kuamini vitabu vyake vya Allah subhanahu wa ta'ala, kuamini mitume wake, kuamini siku ya mwisho, na kuamini qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba kheri na shari zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo maana ya imani. Na hapo pia unapata msingi wa tauhid. Yani mtu hawezi kuamini kama Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa hana tauhid. Ndiyo maana mtu anapoingia katika Uislamu, jambo la kwanza inatakiwa atamke la ilaha illa Allah, kwamba hapana mola, ampwekeshe, aamini kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mwingine anayepaswa kuabudiwa isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume katika hadithi hii ndipo alipokuja kufundisha kitu kinaitwa tauhid. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam miaka yake yote aliyokuwa katika mji wa Makka alikuwa akilingania kalimatu tauhidi ya la ilaha illa Allah. Na ndiyo jambo lolote kabla ya kila kitu kwamba lazima mtu afundishwe tauhid, namna gani ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Hata katika hadithi ya Muadh alitumwa kwenda Yaman na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Katika safari yake Muadh aliyotumwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenda katika mji wa Yaman, jambo la kwanza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alilomwambia alifanye Muadh ilikuwa ni kuwafundisha watu kalimatu tauhid, kilma ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi inasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam lamma ba'atha Muadhan radhiyallahu anhu ala al-Yaman, pindi ambapo Mtume alipomtuma Muadhi kuelekea katika mji wa Yaman, qal, akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innaka taqdamu ala qaumin ahli alkitab, wewe umepelekwa au tumekupeleka au unakwenda katika mji ambao ni wa watu ambao ni ahlul kitab, ni watu ambao wanaamini katika vitabu vilivyopita. Mtume anamwambia Muadh, tunakupeleka katika mji ambao au umepelekwa au unakwenda katika mji ambao Yemen wanaamini au ni katika miongoni mwa watu wanaoitwa ahlul kitab, ni watu wanaoamini katika vitabu vilivyopita. Mtume akamwambia falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi ibadatullah, jambo la kwanza unalotakiwa kulifanya kwa hao watu ni kuwaita juu ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza Mtume anamwambia kabla ya chochote unachotakiwa kwenda kuwafundisha watu wa Yemen, jambo la kwanza ni kuwafundisha juu ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ma tad'uuhum ilayhi ibadatullah, ni kuwalingania wale watu katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ibada maana yake ni tauhid. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ay yuwahiduni. Tafsiri nasema hivyo kwamba Mwenyezi Mungu hakuwaumba majini na watu isipokuwa jambo la kwanza waje kunipwekesha mimi. Kwa hiyo Mtume anamwambia Muadh, ukienda katika mji wa Yaman, jambo la kwanza unalotakiwa kufanya ni kuwafundisha watu tauhid, Wafundishe watu ibada, namna gani ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume akamwambia fa idha arafu Allah, wakishamjua sasa Mwenyezi Mungu. Unaona hapo? Ndio maana mwanzo nikawaambia kuna watu wengi wanaswali lakini bado wanafanya maasi kwa sababu hawajamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Na laiti kama wangemjua Allah, isingelitokea Muislamu anafanya ibada katika Ramadhani, baada ya Ramadhani anarejea katika madhambi. Kwa nini? Kwa sababu hajamjua Allah subhanahu wa ta'ala, na kilichokosekana ni tauhid. Muadhi anaambiwa na Mtume, fa idha arafu Allah, wakishamjua Allah subhanahu wa ta'ala, fa akhbiruhum anna Allah qad faradha alaihim khamsa salawati. Wakishamjua Allah subhanahu wa ta'ala, ndio uwape habari sasa kwamba Mwenyezi Mungu amewafaradhishia wao kuswali swala tano. Yani kabla ya kuambia swalini, kwanza wafundishe tauhid, wamjue Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mtu hajamjua Allah subhanahu wa ta'ala, ni ngumu kumwambia akasali kisha akasali, kwa sababu hajamjua anayekwenda kumwabudu nani. Ndio maana Mtume akamwambia wakishamjua Allah subhanahu wa ta'ala, fa akhbiruhum anna Allah qad farada alaihim khamsa salawatin fi yawmihim wa lailatihim, kuanzia mchana wao na usiku wao Mwenyezi Mungu amewaamrisha wasali swala tano. Ukishawaambia habari ya sala, Mtume akasema ukishawaambia habari ya sala, fa idha falu, wakishaanza kuswali, hii hadithi na mafuhumu kubwa sana. Fa idha falu, wakishaanza kufanya hivyo, fa akhbiruhum anna Allaha qad farada alaihim zaka. Wakishaanza kuswali ndo uwaambie sasa Mwenyezi Mungu amewataka watoe zaka. Unajua, ukimfuata tajiri ambaye aswali, ukienda kumwambia habari ya kutoa zaka hawezi kukuelewa, hawezi kukuelewa. Lakini ukimfuata tajiri ambaye anaswali kwa sababu anamjua Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyo anaweza akakuelewa na akatoa zaka. Huwezi ukamfuata mtu ambaye hafanyi ibada ukamwambia toa zaka bwana, hawezi kukuelewa unaongea nini wewe, hawezi kukuelewa. Lakini mtu akishamjua Allah subhanahu wa ta'ala kisha akawa anaswali, akishaswali mwambie habari ya zaka. Ukimwambia habari ya zaka lazima atakuwa anatoa. Ndio maana Mtume alipoingia, alipokuwa Maka, hakuambiwa achukue zaka na wala hakuambiwa achukue sadaka. Aya ya zaka imefaradhisha alipokuwa amekwenda katika mji wa Madina. Pale Maka Mtume alikuwa akiwajenga watu kiimani, tauhid ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mtume pale hakuamrishwa achukue zaka, lakini Mtume alipokwenda Madina ndipo alipoambiwa khudh min amwalihim sadaqa, chukua katika mali zao zaka. Kwa sababu gani? Tayari washamjua Allah subhanahu wa ta'ala, tayari wanasali, wanafanya ibada ya sala. Kwa kuwa wanasali, chukua sasa katika mali zao zaka. Ndio Mtume akaanza kutangaza habari ya zaka. Kwa hiyo zaka inakuja baada ya mtu kuwa anasali, lakini kama mtu asali ni ngumu kumwambia bwana toa zaka akakuelewa, ni ngumu sana. Lakini sala ndio inayoweza kumtengeneza mtu kiimani akaweza kutoa zaka. Na Mwenyezi Mungu anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, ibada ya sala ina kanuni ya kumkataza mtu maovu na machafu. Akishakuwa anasali mtu automatically huwa anaacha maovu na machafu. Hata kama kuna vijana hapa wanazini, manake katika moja ya ugonjwa unaotukabili watu wengi, tunafanya ibada ya sala lakini tunafanya zinaa, tunaiba, tunaongopa, tunafanya shirki, lakini tunaswali. Tunaswali. Swali la kujiuliza, je, ibada ya swala inakubalika ikiwa mimi naswali lakini nafanya zinaa, mimi naswali na shirikina, mimi naswali, je, ibada ya swala inakubalika? Lakini mbona mimi sibadiliki aliyakuwa nasali? Hata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna kundi kubwa la watu lilikuwa haliswali, limeanza kuswali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa ukitaka ubadilike kwenye yale mambo ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, ukitaka ubadilike, endelea kudumu katika ibada ya sala.
Kwa nini? Inna salata tanha anil fahsha wal munkar, swala itakubadilisha kukutoa katika maovu na machafu. Na sala haifungamani na maasi unayofanya. Yani kuna kanuni moja ya kiusuli katika sheria, watu waliosoma sheria watakuwa wanaijua, wanasema alharamu la yuharrimu alhalala. Katika msingi wa elimu ya sheria, haramu haiharamishi halali. Yani maana yake pengine unafanya zina, sisemi mkazini, isipokuwa ninachokisema ni kwamba asilimia ya watu wengi ni wale ambao wanaswali lakini bado wanafanya maasi. Tuliokuwa wengi, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu anajijua mwenyewe katika nafsi yake. Lakini tuliokuwa wengi ni wale ambao tunasali lakini bado tunafanya maasi. Sasa usije ukasema huyu ibada yake ya sala hapati malipo au haikubaliwi kwa sababu anafanya maasi ya fulani. Alharamu la yuharrimu alhalala, haramu haiharamishi halali. Kama kitu ni halali, Mwenyezi Mungu amekifaradhisha. Sala ni ibada, Mwenyezi Mungu ameiamrisha watu wafanye. Usije ukasema kwa sababu wewe unazini hutakiwi kusali. Wewe mlevi hutakiwi kusali. Haipo hivyo bwana. Yaani hata mlevi anatakiwa aje asali. Kilichokatazwa, msikaribie sala hali ya kuwa mmelewa. Kwa hiyo yule mlevi akija kusali, pombe ikiwa imemtoka, mwacheni, msimsimange. Mkaanza gubu tena, we mlevi unakuja kusali, we mzinifu. Mwache bwana aje asali bwana. Mbona unatoa hukumu bwana? Fala tuzaku anfusakum, msijitakase wenyewe katika nafsi zenu mkajiona nyie ndo bora kuliko wengine. Kama unamjua huyu mzinifu lakini anakuja kusali, muache. Ile ibada ya sala itambadilisha ile. Unamjua huyu pengine labda ni mlevi, muache, ibada ya sala itambadilisha hiyo. Unamjua huyu mshirikina, muache, hata kama ameanza kuswali katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, muache. Yaani usiingie katika hukumu kwamba wewe bwana umeanza kuswali Ramadhani hii bwana. Wewe hiyo sio kazi yako brother. Hiyo ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, muache. Unachotakiwa kufanya wewe ni kumuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amdumishe katika ibada, sio kuanza kumnyosha vidole na kaanza kuswali siku hizi, kaanza kuingia msikitini. Brother, hiyo haifai. Na wala usije kumwambia wewe bwana unakunywa pombe au unacheza kamari, kwa hiyo ukiswali swala yako haikubaliki. Katika mubtilati sala, yanayobatilisha sala, kwani umeambia kamari ipo? Katika yanayobatilisha sala kamari ipo? Katika yanayobatilisha sala, kwani umeambiwa kwamba mtu akija hapa kwamba amelewa kaja hapa pombe imemtoka, ana pombe kichwani kwa sababu anaendaga kwenye vilabu vya pombe, kwa hiyo hataki kuingia hapa ndani? Kwani katika yanayobatilisha sala umeambiwa kwa nini acheza kamari ndio hataki kusali? Ukisoma katika fiqhi yanayobatilisha sala kamari haipo. Kama mtu acheza kamari anakuja kusali, muombee Mungu yule abadilike. Wewe tena acheza kamari yule uko na sali, havihusiani. Swala ni ibada moja na maasi yake mbele ya Mwenyezi Mungu ni jambo lingine. Ni sawa sawa mtu akawa anafunga kisha akawa asali. Ulama wamehtilafiana katika hili jambo. Kuna baadhi ya wanawachuoni ni mutashaddidin, ni wale wanawachuoni wenye misimamo mikali, wanasema kwamba mtu ikiwa anafunga asali, mtu huyo saumu yake haikubaliki. Wako baadhi ya wanawachuoni. Lakini mimi ukiniuliza mtu akiwa anafunga asali, ibada funga yake ipo au haipo, mimi nitakwambia funga yake ipo. Kwa nini ipo funga yake? Kwa sababu katika yanayobatilisha saumu swala haipo. Kama mtu akiacha kusali funga yake na kwa haikubaliki, haipo. Hiyo moja. Pili, Mwenyezi Mungu anasema as-saumu li wa ana ajzi bi, funga ni ya kwangu na mimi ndo najua malipo ya kumlipa yule anayefunga. Sasa ikiwa funga ni ya Mwenyezi Mungu, kwa nini wewe useme kwamba funga yake haikubaliki? Wewe ndo Mungu? Yaani unamwambia mtu kwa sababu wewe usali funga una, wewe ndo Mungu. Wakati Mwenyezi Mungu anasema as-saumu li wa ana ajzi bi, funga ni ya kwangu na mimi ndo ninamlipa yule mfungaji. Wewe unakwenda kumwambia kwa kuwa usali wewe funga yako haikubaliki, umepata wapi?
Kwa hiyo msijitakase wenyewe katika nafsi zenu. Hata ukimwona mtu mlevi anakuja msikitini, muombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lam biman ittaqa. Msijitakase wenyewe, Mwenyezi Mungu ndo anayejua ni nani kati ya sisi hapa mcha Mungu. Maana kuna baadhi ya watu wamejitia uungu wao, pepo wanayo wao, moto wanao wao. Yaani ukitofautiana naye kidogo tu, wewe motoni wewe. Wewe kidogo, wewe peponi wewe. Ah, wewe mtu sasa brother, wewe pepo imekuwa mali yako shekhi, na moto imekuwa mali yako. Hapana. Man alladhi masaa qat wa man alladhi lahu alhusna faqat. Ni nani kati ya sisi ambaye akosei hapa? Ni nani kati ya sisi ambaye akosei? Na ni nani kati ya sisi ambaye kwake ni mazuri peke yake? Mpaka ifikie mahala uanze kumnyoshia mwenzio vidole kwamba huyu hafai, huyu anafaa, huyu hafai. Wewe una mazuri gani mpaka ukamnyoshia mwenzio kidole? Sasa wale wanaokuja kusali tuwaombeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu awabakishe. Insha Allah. Kwa leo tukomee hapa. Allah subhanahu wa ta'ala akijalia, Jumatano tutakuja kuendelea katika somo hili la tauhid kupitia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliyokuja kuulizwa na Jibril alayhi salam, akhbirni anil Islam, hebu nipe habari juu ya Uislamu. Uislamu ni nini? Tauhidi yote, namna ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala ipo katika hadithi hii, na tutakuja kuona katika masomo yajayo, aina Allah, Mwenyezi Mungu yuko wapi? Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, Mwenyezi Mungu yuko yaminan, Mwenyezi Mungu yuko shimalan, Mwenyezi Mungu yuko waraa, Mwenyezi Mungu yuko amama. Tutakuja kuona Mwenyezi Mungu yuko wapi. Mwenyezi Mungu yuko chini ya ardhi, Mwenyezi Mungu yuko, ukiulizwa aina Allah, Mwenyezi Mungu yuko wapi? Maana kuna baadhi ya watu wanasema Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, na kuna watu wanakataa Mwenyezi Mungu yuko mbinguni. Kwa hiyo sharti tuifahamu tauhidi ya kweli, Mwenyezi Mungu yuko wapi? Na tutakuja kuona kuna baadhi ya vitu kuja kuvijua hata mwanadamu akifa. Tunaamini Waislamu kwamba anakwenda katika maisha ya kaburini, kwamba kaburini kuna maisha haya. Je, mtu kaliwa na mamba, kaliwa na simba mpaka mifupa yake imeliwa na fisi, huyu mtu naye inakuwaje? Hii ndiyo tauhidi, kuufahamu vizuri Uislamu. Yaani kila unachokiamini sharti ukijue. Sharti ukijue kwamba mimi naamini nikifa naenda kuwekwa kaburini, na kaburini kuna adhabu. Haya, mtu kaliwa na fisi, na nyiye mnajua fisi anakula mpaka mifupa. Haya, huyu naye kaburi yake itakuwaje? Ukiulizwa wewe swali kama hilo, majibu yako unatoa wapi? Na wewe ndio unaamini katika hilo. Sasa tauhidi itakufundisha yote haya, umjue Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumjua, na yale yote yaliyokuwa katika Uislamu yana majibu yake. Yaani hakuna kitu katika Uislamu wa hakina majibu. Asije akatokea mtu akakwambia, ah, bwana jambo hilo halina majibu yake, labda akuulize mata saa, kiyama ni lini? Akikuuliza hivyo mwambie wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua, kwa sababu mtume mwenyewe aliulizwa mata saa, kiyama lini, jibu akawaana. Lakini yaliyobakia yote katika Uislamu tunayoyaamini yote yana majibu yake yote. Kwa mfano wewe sasa hivi unaumwa, unatoka, una watoto, una mke, kuna watu wanakutegemea, alafu unakwenda kutafuta riziki unakosa, na kule nyumbani pengine una mgonjwa unauguza, na Mwenyezi Mungu anajua kama una mgonjwa, kwa nini anakunyima? Uadilifu wa Mwenyezi Mungu uko wapi hapa? Hali ya kuwa Mwenyezi Mungu anajua unauguza na una watoto, unakuja Kariakoo unafungua bao lako la kanzu toka asubuhi mpaka jioni uuzi. Je, wale watoto wakale nini kule? Sasa hapa ndio nataka umjue Mwenyezi Mungu hapa. Mwenyezi Mungu anahukumu vipi? Uadilifu wa Mwenyezi Mungu hapa uko wapi? Hapa ndio kwenye tauhidi hapa, kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimjua Mwenyezi Mungu kwenye engo hii, brother, dini ya Uislamu utaenjoy sana. Yaani kila unachokifanya kwenye maisha yako utaamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo. Lakini kuna baadhi ya vitu unaweza ukaambiwa wewe usiamini. Usiamini kwa sababu akili yako imewekewa limitation ya kuvijua. Lakini ukipewa elimu ya tauhid, elimu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, utajua kila kitu. Kauli yangu ya mwisho, kila kitu katika Uislamu kina majibu yake. Kila kitu, na kila unachokiona kina falsafa yake. Hata ukiona mtu akienda kuchukua udhu, kwenda kuchukua udhu anaambiwa najisi imeingia pengine ya mbwa au ya nguruwe, akaambiwa mara sita inatakiwa kwa maji.
Na mara moja inatakiwa kwa mchanga. Kwani mchanga una nini mpaka Mtume anasema ukienda kuondosha najisi ya mbwa au ya nguruwe mara sita kwa maji, mara moja kwa mchanga, jumla hiyo mara saba. Kwani mchanga una nini? Mchanga tunaamini upo chini ni uchafu. Haya, mbona tunauchukua tena kuondosha najisi? Najisi ni uchafu, tunachukua mchanga tuondosha najisi, mchanga ambao watu wanakanyaga. Wewe ukiulizwa jibu kama hili, swali kama hilo, unajibu nini? Hakuna kitu kwenye Uislamu kisichokuwa na majibu. Kila kitu kina majibu yake. Ni vile tu Waislamu hawataki kukaa kuisoma elimu ya tauhid, namna ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana kuna baadhi ya wakati unakuwa na maswali mengi kwenye kichwa, alafu unajikuta unakausha hivi, unajua nikiuliza hivi naweza nikajikuta na kufuru. Lazima uulize ili watu wakwambie, usiwe na mashaka na yule unayemwabudu. Inshallah nikomee hapa. Allah subhanahu wa ta'ala akijalia, tutakuja kuendelea Jumatano na somo hili la tauhid. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah nikaribishe maswali mawili kama kutakuwa na maswali, kisha baada ya hapo tuweze kufunga darsa inshallah, tuweze kuwahi kufuturu inshallah, wengine tunakaa mbali. Kama kuna maswali mawili inshallah.